Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo topic yetu tunaingia katika topic inayosema sunanu saumi wa Ramadhan, sunna za saum na sunna za kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sunna ni kitu gani? Sunna ni kitu chochote ambacho ukifanya unapata thawabu na ukiwacha upati madhambi. Lakini tena sunna ukiifanya inakukurubisha wewe kwa Allah, inakufanya unakuwa kipenzi wa Allah. Kwa hivyo tunafaa tukuwe ni wenye kuwa na bidii katika kufanya mambo ya sunna. Sasa tunaangalia sunna za saum na sunna ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sunna ya kwanza ni taajilul fitri, ni kufanya haraka kufuturu. Tukisema kufanya haraka kufuturu, bimaana ikishaadhiniwa sio tena wewe unajionyesha una imani kali sana, unazunguka huku na kule, hautaki kufuturu. Inatakaniwa ikishaadhiniwa pale pale ufuturu. Lakini akasema Shekhe, idha tayaqana alghurub, ukiwa ushayakinisha kwamba kweli jua imeshazama, bikhilafi ma idha shakka fayajibu alayhi an ya'mala bil ihtiyat wa yuakhir alfitra. Lakini ikiwa una shaka, basi lazima juu yako uweze kunini kuchelewesha kufuturu. Kwa hivyo sunna ya kwanza ni mtu kufanya haraka kufuturu, bimaana wakishaadhini ufuturu, usiteni usijizungushe na mambo mengine kama hujafuturu. Sunna ya pili, asuhur, ni kukula dako. Hiyo ni sunna, walau bi jur'ati ma'in, hata kama kwa kukunywa maji peke yake, hata kama kwa kukunywa maji. Lakini kukula dako wakati yake inaingia katika mimuntasafi layl, katika nusu ya usiku, saa 7 saa 8 mpaka. Kwa hivyo kukula dako ni sunna ya pili katika sunna ya som, sunna ya kufunga. Sunna ya tatu ni taakhiru suhur. Hapa kuna utofauti baina ya kufuturu na kukula dako. Kufuturu unafaa ufanye kwa haraka, lakini kukula dako unafaa uicheleweshe, ndio sunna. Bihaithu la yafhushu ta'khir, kwa namna ambayo ile pia kuchelewesha kwake isikuje kuwa ni kuchelewesha mbaya, bimaana ukaikula nje ya wakati. Kwa hivyo inakuwa ni sunna mwenye kufunga ajizuie na kila kitu ambacho kinafuturisha na kukula kabla ya alfajiri, kwa kiasi ya mtu kusoma aya 50, yani robo saa. Kwa hivyo mtu unapojizuie, ni sunna mtu anafaa jizuie kwa mambo ya kukula kula kabla ya alfajiri kwa kiasi ya kusoma aya 50 ambayo ni kiasi ya robo saa. Hiyo ndio sunna ya pili. Ya tatu, sunna ya nne, alfitru ala rutabin witran, ni kufuturu kwa kitu ambacho kina maji maji, chenye maji maji. Tena ufuturu kwa witri, yani moja. Kama ni tende ukule, ima ufuturu na tende moja au tende tatu au tende tano au tende saba au tende 9 au 11. Kwa hivyo inatakaniwa mtu afuturu kwa kitu ambacho at least ile kitu ina maji maji kidogo, Kwa hivyo lakini pia inakuwa ni sunna akifuturu kwa witri, yani ile kitu iwe moja au tatu au tano au saba. Kwa hivyo ikiwa hajapata mtu tende, famai Zamzam, basi ikiwa mtu hajapata tende, bora akunywe maji ya Zamzam au akule kitu ambacho ni kitamu kama vile halwa, basi itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hivyo hiyo ni sunna ya nne katika sunna ya somo. Mtu anafaa futuru na kitu, sio na futuru na mabisambusa mamandazi. Futuru na tende kama ipo, Au memvu, witri moja, kama unataka tena ukula mamemvu tatu basi. Kwa hivyo hizi ndio sunna za saum. Sunna ziko nyingi, lakini kulingana na wakati, kwa sababu tunataka kila mmoja aweze kuangalia video hizo, tutakoma hapo. Tunasema Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil.